Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله له الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلواته وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kujiombea nafsi zetu siha na afya njema, na kuomba kuondolewa na matatizo ambayo tulikuwa tunayo na changamoto za majumbani, majiani, tunapotoka huko, matope, mashimo ya karo, na unajaribu kuepuka. Na mimi nitawaambia tu kwamba mumkamate mbunge wenu, na hili ni jambo sahihi kabisa, kwa sababu tukiwa tunakuja huku Lindi Street yote yale maji ya karo, na ukiwa unaendesha pikipiki basi ikiingia katika nguo yako itabidi urudi tena au urudi kuisafisha. Hii ni moja katika adha na kero ambazo mnatakiwa, mna haki, sio peke yake waumini, wakazi wa kila mtaa kwenda kwa mamea, mkuu wa mkoa wao, kuangalia matatizo, wabunge. Haya mambo ambayo ya kibinadamu yanatakiwa, kwa sababu ni moja njia ya kufanya wewe uje hapa salimini. Wao wakikunyoshea ile njia zikiwa nzuri, wana thawabu. Na hii moja ndo katika tunaongelea hapa katika maadili, inaitwa imatatul adha sadaqa, kuondosha maudhi na uchafu na kero ni moja katika sadaka ambayo unapewa thawabu ndani yake. Kwa hivyo ni jukumu letu sote kuwazindua viongozi wetu mazingira yawe sawa, hususan katika kipindi cha mvua. Naam, mada yetu leo ambayo ni muhimu sana, na nakumbusha tu kwamba iko online live, ili waliokuwa wamedharurika basi wafaidike na huko walipo, na kina dada zetu, mama zetu, anti zetu, shangazi zetu, watoto zetu, mabinti nao wanawake wana haki ya kusikia mihadhara na kupata elimu. Na hii moja ambayo tunayo changamoto Waislamu, kwamba tusiwe nyuma kuwaelimisha wanawake, na tumeambiwa kwamba al-ummu madrasatun, mama ni chuo. Idha a'dadtaha, hichi chuo ukakiandaa kwa maadili mazuri, a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi, utakuwa umeandaa chuo chenye maadili mazuri, maadili ya kila aina, ya kila namna ambayo Uislamu unazungumzia. Ndio hapa tunakuta kigezo chetu chema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpaka pale akatoa ushuhuda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tukufu katika Mushaful Karim akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kija katika lugha ya Kiarabu, ndio maana tunasisitiza watu waje kusoma darasa hapa. Inna harfu taukid, kwa wale wenye shaka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana maadili mema, hapa Mwenyezi Mungu anakuja kuondoa shaka. Wa innaka, kwa hakika hasa, indeed wanasema kwa Kiingereza, wanataka kuhakikisha jambo, indeed you are top of the manners or all characters, kwamba wa innaka la'ala Lamu hapa imekuja kuithibitisha, inaitwa lamu almuzahlaka inapokuja harfu inna, kwa maana pale Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laala uko juu hasa zile tabia njema wewe uko juu nazo, yani umezipita zile tabia njema zinazotekana. Ndio maana akasema katika aya nyingine, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kigezo chema, kwa sababu wako wanafalsafi wengi sana walimtaja kwa uzuri. Kuna mmoja ametunga kitabu nimekiona, lakini nilikuwa nakitafuta, kumbe nimeiacha Canada hard disk yangu ambayo katika hii PDF. Hawa ni katika wanazuoni century decade wanamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maadili yake. Maprofesa wengi sana, hata katika wale viongozi wa dini, namjua mmoja Indira Gandhi alimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri sana. Kuna hawa mapapa wa Katoliki wa zamani walimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wa Spain, kuna Amerika, lakini kwa sababu wamemuona kwamba muda mchache ameweza kuziteka nyoyo za wanadamu, kwa sababu huu ujumbe umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale akasema kuhakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huu ujumbe hautokuwa corrupt, yani hautochafuliwa. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu, ametuhakikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitukuza yeye. Mwenyezi Mungu anapotumia harfu taukid halafu akatumia na alif ya kusema kwamba ni sisi, inna, hakika yetu sisi ndiyo tulioishusha, tulioiteremsha Qur'ani. Miteremsho yote tofauti. Qur'ani imeteremka mara ngapi? Mara mbili. Jumlatan wahida, imeteremshwa yote kwa pamoja kutoka Lauhul Mahfudh mpaka Samau Dunia, mbingu hii tunaiona. Alafu ikateremshwa mara ya pili bitartib ala hasbi alhawadith, ikashushwa kwa mujibu ya matukio. Ikaanza taratibu, zikashukua aya za mwanzo 5 za Suratul Alaq. Aliposhikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa anabashiriwa utume, kakamatwa kafinywanga hivi. Anakuja mtu humjui wapi, jibaba limejaa misuli, alafu anamkamata hivi, anamtikisa, iqra ya mha, ha? Soma, anatetemeka. Na wallahi ingekuwa ni sisi hapa tushatoka na haja zote. Mwenyezi Mungu kamlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujibu hapa ulimjui nani la kukamata la kufinyanga hapa leo, likija jamani la jimu likakukamata tu hivi likakuweka kwenye ukuta kule, anaambia sema kwamba wewe uliua na wewe hujaua. Hapa malaika, unajua na malaika kamfinyanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kumuonesha kwamba unachokipewa ni risala nzito, ni risala ya maadili, ni risala ya imani, ni risala za hukumu ambazo zitakuwepo hapa duniani, ambazo sisi tumetiwa mtihani nazo wanadamu. Atakayefuata fa huwa ahlan wa sahlan, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakayefuata maadili yaliyokuja nayo na alioshushiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akafuata hukumu zake na sheria zake na za sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manake nini? Dhamina aljanna. Hata kama anakuwa na makosa, kuna taratibu kwa Mwenyezi Mungu amezieta, hata zile nini, ashafaa. Kwa hivyo tunarudi hii mada yetu ni nini? Akhlaqul muslimin, tabia za Waislamu, baina tahaddiyati, baina ya changamoto tunazozipata hivi sasa hivi, maadili yetu Waislamu, maadili yetu, changamoto zetu tunazozipata, na nini chengine, wal aulama, haya mambo mapya yaliyokuja, Al-aulama ni utandawazi. Tumetekwa na vita vya fikra vya utandawazi ambao ndio vinavunja maadili ya Muislamu, vinavunja utu wa mwanadamu. Lini vimeanza vita hivi vya tahadiyati hivi? Vimeanza lini? Kabla tujaingia nini maana akhlaq, nini maana suluk, nini ubora wa fadhila kuwa na akhlaq, mambo gani ambayo tunatakiwa tuyaepuke, challenge hizo, changamoto ambazo tunazo hivi sasa hivi ni zipi zinazotukuta sisi watu wazima, vijana na watoto, na hasan katika huu wakati vijana wetu majumbani tunavyowalea, na tunavyoachia ulimwengu wa kishetani. Tunasema kwamba mimi simpeleki disco, sawa. Nyumbani kumekuwa hatari hata disco, Sheikh, kwa sababu vile vyombo hivi hapa hatuvidhibiti kwa watoto zetu. Humu watoto zetu wanatekwa, tutakuja kuongelea alafu vipi, namna gani uvidhibiti hivi kwa watoto zetu. Vina manufaa, lakini je, sisi tunapowapa vile watoto na vijana wanatumia katika hayo manufaa? Wanatekwa humu. Shopping yake TikTok, Instagram na Facebook nani, Sheikh Games na wallahi alazim, katika moja ambalo baya nililiona, kuna game moja ambayo ilikuwa ili uendelee ukawe champion lazima ulivunje Al-Kaaba, na waliounda hii ni Wachina, wakawalenga Waislamu, na tena ilienezwa mwanzo kulivunja Uturuki. Uturuki hawajakubali swala hili, ilipigwa marufuku na diplomasia ikafanya kazi, na diplomasia ya Uturuki ikafanya kazi katika swala hili. Al-Kaaba itavunjwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, lakini kuvunjwa kwa Al-Kaaba ni mwisho wa dunia, ni katika alama za kiyama kubwa, kwamba utatoka moto kule Qarul Aden ya Yemen, moto utatoka chini ya ardhi mkubwa sana. Hizo ni alama za kiyama kubwa. Jua litakuwa linaanza wapi? Magharibi kwenda mashariki, sio mashariki kuja magharibi. Hizo ni alama. Nabii Isa alayhi salam kushuka kwake tena duniani, kurejeshwa, ni katika alama kubwa. Lakini alamatul qiyama sughra, alama ambazo ndogo ndogo za siku ya kiyama tayari zipo, na mojawapo ni kuvunjwa kwa maadili, dhahara alfawahish, machafu yameenea, na tunayasambaza sisi wenyewe Waislamu, na tunayaonyea fahari mpaka katika media. Inasikitisha sana. Huwezi kuniambia kwa sababu yule si ndugu yangu, si dada yangu, usiumie. Mtume swalla salam amekataza hilo. Unatakiwa uwe na wivu na dini yako, uwe na wivu na Uislamu. Sio katika sisi yule ambaye haumii matendo mabaya yanayowafika Waislamu wenzake. Leo nafikia watu wanafurahia hata kuuliwa Gaza kule, Waislamu wenzako. Kama huwezi kukemea kwa nguvu ya utawala, huwezi kupigana nao, huwezi kukemea hata kwa mdomo, chukia. Na hiyo ndio alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa adhafu iman. Na hii moja katika maadili ambayo tumejengwa sisi. Sasa nini maana al-akhlaq? Kabla tujaenda na hizo changamoto, nini maana al-akhlaq? Kiarabu ni khuluq. Nasema khuluq imetokana na neno khalaqa, ameumba. Na ndio maana pale Abi Darda alikuwa akiswali sana mpaka analia. Mkewe anamuuliza ya nini, anamsikia anasema, Allahumma, ewe Mola wangu, nakuomba kama hasanta khalqi. Hapo kidogo tufahamiane, kha nimeitia nini? Fatha. Khalqi, kama ulivyoliumba vizuri umbile langu. Mwenyezi Mungu ametumba maumbile vizuri, sura tofauti, kila mmoja anafanana na babake na mamake na wajomba. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani Hii nilimchallenge mimi wakati ndo naanza sasa kuisoma hii dini, kuifahamu, niko form 1 Haile Selassie Secondary School mjini Unguja, Zanzibar. Alikuja katika walimu ambao trainers wale wanamaliza form 6 lazima wanakuwa na kuwa training nadhani walitoka Lumumba. Alikuja ananiambia asili ya mwanadamu ni chimpanzi au sokwe. Nikakaa nikamwangalia nikamwambia hata sikuachii leo. Namkumbuka mpaka leo. Na kwa kweli alifurahishwa yule mwalimu wangu. Simsahau pale jina nimelisahau, lakini hapa ananijia sasa, niko darasani mimi hapa, imagine 1993 niko form 1. Nikamwambia aliosema nani kwamba sisi ni machimpanzi? Nikamwambia mwalimu, samahani, mimi ukoo wangu wa babangu na mamangu hawakutokana na machimpanzi na masokwe. Kama hii nadharia tu Darwin yule Myahudi, theory ya yule Myahudi aliyosema, na subhanallah, mbona hakusema wazee wake kama wametokana na machimpanzi? Only wa Afrika. Na wakiangalia ukenda ile nadharia Darwin, wanaangalia kwamba wanakupa ile picha. Nilikwenda katika museum moja kule wapi Alberta, tulipokuwa Canada kule, katika ile museum yupo mpaka mjusi wa Tanzania, Wamemcollect, yupo Calgary. Kuna mji unaitwa Drumheller, wamekuta ma dinosaur. Nikaenda nikamwambia huyu mjusi wa kwetu huyu, na mjusi mwingine nadhani yuko Ujerumani. Lazima musome, so peke yake ilmu al-akhirah, mjue na mambo ya kwenu nyie. Mambo yetu yanapelekwa huko, wanapata faida wao, wakati hii manufaa tupate sisi, tuendeleze hapa, waje huku kutembea. Ilikuwa ni utaratibu. Nadhani hata kuna siku moja bunge walipiga zogo wakasema mijusi yetu ilirejeshwe. Sijui tena walifikia na vipi serikali, mimi sikufuatilia tena. Lakini kuna yuko mjusi amewekwa kule katika Drumheller Museum Canada, mji wa Alberta, katika kitongoji cha Drumheller. Sasa nini tunapata faida katika haya masuala? Ni kwamba yule aliyetuambia sisi masokwe kaisoma Qur'ani, na kwa nini awaambie wenzake? Sasa yeye ametoka jinsi gani? Kwa nini awaambie Waafrika masokwe? Wametokana na masokwe, jinati imekuwa kuwa mpaka tumekuwa hivi tulivyo. Huu ni nadharia ya kijinga na kipuuzi. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, ndo nikamwambia mwalimu wangu, nikamsomea suratu Tini, laqad khalaqu ana amadi, laqad ikiingia katika aya la kwa uhakika inaingia na fi'lu madhi. Laqad khalaqna, hakika tumeumba nani? Laqad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile lililo bora kabisa. Tofauti yako na mnyama ni nini? Wale wanaweza kusema sawa, tunashabihiana kidogo, masokwe uti wa mgongo wao umepinda kidogo, na ndio maana wanaweza kusimama kidogo, lakini kila wakati wanapinda, ndio walivyoumbwa. Lakini sisi wanadamu uti wa mgongo wetu umesimama. Tunatofautiana na nini sisi? Akili. Ana wao wana akili. Nikamwambia ndio, lakini wao wana ghariza, inaitwa ghariza, sio akili timilifu kama yetu. Wao wanaweza kuja kutusomesha sisi? Wanaweza wakafanya vitimbi, wanatuona sisi wanaiga. Hata akataka suku. Mimi babu yangu Maalim Said Abdallah Seif Madevu, kama ulikuwa unamsikia, alikuwa mwalimu pia wa dini Zanzibar. Upande wa mamangu wengi sisi tulikuwa walimu tena wakubwa Zanzibar, na headmaster wa mwanzo katika elimu ya dini na lugha ya Kiarabu Abdallah Seif Al-Hatmi, babu yangu kwa upande wa mamangu, anakuwa ni baba bibi yangu mzaa mama. Ndio alikuwa headmaster kule, ndio alianzisha zile skuli za dini na Kiarabu Zanzibar. Na watoto wake mmoja wapo ni huyo Maalim Saidi, anakuwa babu yangu mjomba wake mama. Alisoma Iraki, akasoma na India, akawa anasomesha skuli ya Vikokotoni. Ukimsikia ana vitabu vyao, yeye pia anafuata madhhabi ya Kiibadhi. Ukimuona Maalim Said Abdallah Seif Al-Hatmi, viko vitabu vyake vya Kiswahili vizuri, vya Kiingereza, na vipo vya Kiarabu. Na huyu babu yangu ni sifa moja ambayo nikupeni. Walipoondoka, yeye aliondoka nadhani 68 baada ya mapinduzi miaka 4. Kufika Omani moja kwa moja Wazanzibari wengi walikuwa tayari wana elimu. Hii tunaweza kufungulia hii ukweli, wana elimu. Huyu babu yangu moja kwa moja akapewa wakili wa wizara ya elimu. Najua maana wakili ni kama katibu mkuu wa wizara ya elimu, jambo ambalo unajisifia mpaka leo. Nikienda mimi, hii kanzu unayoiona unaivaa, yeye ndio alimwandikia marehemu Mfalme Qabus kwamba bana, skuli zote za serikali mpaka university wavae uniform yao, kanzu na kofia au kanzu na kilemba wakiwa university. Ikakubalika. Mimi nikimtaja yeye tu naheshimika, kwa sababu umetoka kizazi ambacho kimeheshimu maadili, kuwaekea watu uniform moja. Hata huku tunapokaa, manake mnafuata maadili, mnakwenda mwendo mmoja. Sasa huyo tulotia nadharia Darwin Myahudi, hii sio, na ikawa inasomeshwa maskulini. Nikamwambia ikabidi nimfuate mwalimu mkuu wangu, alikuwa anaitwa Mwalimu Khamis. Nikamwambia bana, itoeni, otherwise nitieni zero. Mimi hata ikija katika mtihani acha nipate zero, kama kwenda sijui form 3 nisende au form 2, lakini huwezi kunambia mimi asili yetu sisi wanadamu chimpanzee. Muona tabia maadili hii ime affect kisa hichi nakupeni. Niko wapi? Niko Madina 1986. Umra ya kwanza nimeifanya wakati nikiwa mwanafunzi kwangu mimi, huo ulikuwa mwaka wa 3. Nasoma, tukapata trip tukaenda zetu, ndo umra yangu ya mwanzo, naingia Saudia. Nikaenda pale Madina, walikuwa kwa maustazi wangu pia wakisoma. Mmoja wao mashallah alikuwa katika wanazuoni wa mirathi wakitegemewa pale Zanzibar, Wizara ya Awqaf, Ustaz Khalid Muhammad Mrisho. Nikaenda kuonana naye, na kuna mwingine nadhani yuko Mtwara huko anaitwa Hassan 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 wa Hassan. Najua watu wa Mtwara huko mtoto ataitwa jina lile lile na baba lile lile, kwa hivyo tunaita Hassan wa Hassan, Muhammad wa Muhammad. Mimi nilidhani kama utani, kumbe ni kweli, babake Hassan naye Hassan, kwa hivyo lazima tuitie wa pale, Hassan wa Hassan. Nikaenda pale nikakutana na wanafunzi kutoka Burundi. Sasa kuna mwanafunzi mpya amekuja, ukaenda pale wao mada ya Qur'ani inakuwa msikitini, sio katika vyumba vya klasi. Na kupeni hii athari mbaya ya maadili yanavyokwenda katika mtandao kutokana na watu na kudharauliana. Na nini Uislamu unasema hivi? Sasa huyu ndo mpya. Sasa katika wale watoto wa Kisudi waliosoma nao wale, basi bwana akwambia, wakimuona kijana hivi kidogo sura yake hata sijui mimi sijai kumuona, lakini ana assalamu alaikum ya Sheikh Chanabanzi. Jamaa kanasikia raha kabisa, wanaona anamtukuza. Akaenda bana, jamaa vijana wananiheshimu sana. Aliporudi kwao ile mwezi wa 6 7 ile likizo, mmoja akamsikiliza akasema, shekhe ni chimpanzee. Unajua Kifaransa anaambia chimpanzee Kiingereza, lakini chimpanzee ni Kifaransa. Wewe ni chimpanzee, wanakuita wewe sokwe. Sikilize uzuri, hivi vituko vipo, sio kila mmoja anafanya, lakini vipo kudharau watu katika maumbile yao. Sasa Abi Darda radhiallahu anhu akawa anamuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi Allahumma, analia usiku wa manane. Yani hiyo siku akamkuta mkewe mpaka alfajiri, hata asbaha, anaambia Allahumma kama hassanta khalqi, nikasema kwa fatha, kama uliumba ile umbile langu likawa zuri, nasikia umbe hujanitia kasoro, alhamdulillah. Wengine tunapata mtihani wanatoa kasoro, lakini mtihani Mwenyezi Mungu. Fahassin, hapa tunakuja katika mada yetu, khuluqi, basi ifanye kuwa nzuri tabia yangu. Dua lazima usome, kwa sababu swala la maadili ni muhimu sana. Sasa tunakuja nini maana lugha jamu khuluq wal khuluq bi dhammi lam wa sukun huwa ad-din wa taba wa saji. Maana yake nini? Ni tabia na mwenendo.
na ni dini. Maana khuluq ni tabia, mwenendo na dini. Tumeelewana? Sasa istilahi, baadhi wanazuoni katoa ibara moja tu, anasema ibaratun an hay'atun linafs. Hii maana khuluq, tabia. Maana khuluq katika lugha istilahi wanasema ni kineno, ibara manake neno, an hay'atun linafsi ni kipambanuzi cha nafsi ya mtu, rasikhatun tasduru anha al-af'al, ambacho kimeshikamana nacho, kinatokana nacho hichi kineno cha khuluq kutokana na matendo yake. Matendo yako ndiyo yatakufanya sasa wewe utaitwa tabia yake mbaya, khuluquhu sayyi. Sasa lazima ujue ni maana khuluq na tutakuleteni maana suluk. Hivi vitu vili tofauti lakini vinaambatana. Akasema bisuhulatin wa yusrin min ghairi hajatin la fikra. Hizi tabia maana khuluq zinakuja afuia, kimaumbile na kwa wepesi kabisa, lakini sisi tunaiga hizi tabia. Na ndio maana pale nikatanguliza nikasema tunaiga kwa wapi tabia zetu? Tunaiga kwa mama na tunaiga kwa baba. Na kama hatujajifunza kwa baba na ulimwengu anaambia asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nini? Ulimwengu. Tutakuja suhbatu sayyi'a wa suhbatin hasana. Kuna urafiki mwema na kuna urafiki mbaya. Na Mtume swalla sallam alitoa mshabaha, nani rafiki mwema na nani rafiki mbaya. Na kama huwezi bado kuwa, basi jiingize na watu mwema ili upate yale mavumba vumba. Ayuqalu annaka hasanun khuluqan, uambie kwamba wewe una tabia njema. Sasa baba na mama ndio wanatufundisha, ndio tunawaiga, ndio tunawaona kwanza majumbani. Sasa baba na mama kama haana maadili ya kidini, au mmoja wapo ana maadili ya kidini lakini anampuuzia mwenzake na yule mwenzake anachukua advantage kumharibu mtoto, tunaiga hizo. Hiyo ndio inaanza sajia ambayo inakuja taratibu, anaya makuzi yanakuja mpaka anakuja kuwa kijana. Akishakuwa na kijana tayari huwezi kumkamata tena. Mtoto ana nguvu sasa, anaweza taka kupiga mangumi. Wapo ambao wanatukana wazee wao, tutagusia kidogo, sio kwamba hayatokei hapa, lakini challenge nyingi, changamoto tumezipata katika Waislamu ambao wametoka katika nchi zao kwenda kutafuta riski katika nchi za nyingine za Ulaya na Amerika, lakini walikosea kitu kimoja, wengi yao hawakuchukua majukumu katika nafsi zao, tabia zao, na hawakuchukua majukumu kuwalea wale watoto kwa mujibu wa maadili ya Kiislamu. Na hizi changamoto ambazo tunazipata sana. Sasa makuzi yanaanza pale nyumbani, na ndio maana sisi tunasisitiza katika kwenda kumchagua mke, kwa sababu lazima ujue chanzo cha wapi mimi napata changamoto hizi za maadili. Kwanza ujue unamchagua mke wa aina gani, kwa sababu yule mama ndio atakayekuwa nini, atakaye kuzalia watoto. Na ndio maana siku zote tunaomba dua, Allahumma rzuqni dhurriyatan saliha, ewe Mola nijalie, niruzukie kizazi chema. Maana yake kitoka kizazi chako na vijukuu na vitukuu na virembwe na vinying'inya. Umepata hiyo? Haujai kusikia hiyo? Amewacha mbali kabisa eh? Mjukuu. Mtoto wa mjukuu ni kitukuu, na mtoto wa kitukuu ni kirembwe, na mtoto wa kirembwe ni kinying'inya, na mtondogoo. Mtondogoo maana tena kumalizia, mimi sijui tena huko, mimi nawajua wanne. Na mtondogoo lazima ujue Kiswahili, lazima lugha fasaha, lugha yako ujue. Na wahadhiri sana, sisi ndo nahadhiri. Kuna wahadhiri wengine bana hawakijali lugha, haijali lugha ya Kiswahili, lakini ndo hapo inawakosoa sana, hata katika kutafsiri inakuwa ngumu kwao. Taib. Maadili tunasema pale unapochagua mke, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikhtaru li abnaikum. Hapa amri zipo katika Qur'ani na Sunna, hatusomi. Ikhtaru li abnaikum ahsana al ummahat, Tunaamrishwa sisi wanaume, sisi waume, wachagulieni watoto zenu mama wenye maadili mazuri. So naenda kumchagua mtu stylish, mwana mitindo. Shekhe, mwana mitindo si mkeo, huyo ni mke wa kila mmoja. Samanini kusema hivyo, lakini ndio ilivyo, kwa sababu yule atakuwa ni free, ana uhuru, huwezi kumkataza. Atavaa mavazi ambayo yanaonesha mwili wake, watu watamtamani. Uongo? Visa na mikasa tunaiona media hizi zote hizi sasa hivi, vita vinakwenda. Ukiwaangalia watoto wanaofanya vita, wanaofanya yale nje ya maadili, wanawake wa Kiislamu wako wapi walikuwa kwa wazee wao? Bali utakuta wazee wengine ndio tena pale wanaona fahari, katoka kwenye umaskini mwingine mwanawe tena kaingia katika sanaa, kaja juu tena anapewa vile viwalo, hajui pesa inatoka wapi, chumo la halali au la haramu, anapewa tu mama, basi yeye anatetea tena yale maadili mabovu. Ndio hapa nikasema al-ummu madrasatun idha adatta adatta sha'ban tayyiba. Mama manake mtoto yule tangu mdogo wa kike ndo wa mwanzo uchunge naye maadili, yule ndo anokaa na watoto, yule ndo anotuzalia. Wewe utenda zako majumbani wapi, utenda makazini wapi, nani anakaa na mtoto kule nyumbani? Kama mama hana maadili mema, mke mama ndo huyo huyo mke mama anampotosha mtoto wako, anampotosha. Hivi visa tushaviona sana majumbani. Nitakupeni mfano mmoja, sitaki kusema wapi na nini, manake usije ukasema watu Sheikh anatutolea mifano. Mimi nitautolea mfano mimi wangu mwenyewe. Niliwahi kuona watoto wa ndugu zangu, mimi natoka nataka kwenda msikitini, adhana hiyo ya magharibi, watoto wamekaa pale wanaangalia Channel 2 ya Azam, inaonyesha ile misalsali, ile episode series za Kituruki. Sasa nikawaambia, nyinyi hamjasikia adhana huko? Naambia hamjasikia adhana? Wananitolea macho. Nikamwambia nitakutieni mikwaju hapa, hakuna baba yako wala mama yako akanzuia mimi. Lakini wakati ninawakemea mmoja katika hao wazee wao, wachia watoto, nikamwambia siwachii. Nisikilizeni uzuri, ndio haya yanatokea majumbani. Sasa mtoto pale ushamsikia adhana, sisi hao hao ndugu zetu walikuwa wakubwa, dada zetu na kaka zetu. Mimi nakumbuka mdogo, Sheikh, tunatoka mpira, tunatoka mbio kabla adhana dakika 15, twende tunakoga haraka haraka, maana ukichelewa utakula mkwaju pale nyumbani na kule msikitini darsa tunapokwenda utaulizwa imamu haraka kwanza amesoma sura gani na sura gani, aya gani, ehe, umekuja raka ya kwanza au ya pili? Hata ukikosa raka moja utakula mikwaju. Siku hii bwana nikamwambia huku umekula mikwaju, akaambia sendi darsa mimi la. Hapa kuna mikwaju, ikabidi ustazi nimwambie nje yuko Ulaya. Mwambie ustazi nakuomba, mimi nimechelewa lakini shapigwa mikwaju huko nyumbani. Na ukiingia ndani nitakumwambia basi nakimbia. Itakuwa sasa mimi unanionea, nishakula mtu wa mikwaju, ndo akanionea huruma. Nikamwambia bana, na sisi tuna haki time zetu za kucheza, lakini wakati mwingine tunazidiwa. Nyumba tu kwa watoto wanne tu, tukoge kila mmoja ingie chooni nini, tunarudi mapema, lakini ushakula mkwaju na huku matia mkwaju, at least kama hatujaswali raka hata moja tupigeni mikwaju, lakini tumewahi hata raka moja mbili. Lakini walikuwa wakitufunza maadili, mbali tulikuwa tunachukia, lakini walikuwa wakitutumiza maadili, kuwa na nidhamu katika maisha yako, na la pia kuwa na umuhimu wa kwenda kutafuta elimu. Tulikuwa hatuchoki Sheikh. Mimi nashangaa watoto wa siku hizi, kumwambia njoo darasa na mimi, nimechoka, unajua Sheikh, the long way I was at school until 3 p.m. so what? I need to get a nap. Nahitaji kulala bana. Analala, sala la asiri inapita, anachelewa kwenda madrasa. Sisi tulikuwa tunaenda mara siku tatu, wazee ambao wa zamani unakumbuka. Tukishakwenda skuli mchana, tumerudi saa 7 umeswali, unatakiwa ule mapumziko hata hamna shekhe.
Kavue nguo ukakoge tena, chukua manda chuoni. 8:30 ukifika chuoni hujafika mkwaju. Tunafundishwa zile discipline na maisha yanavyokwenda vile. Hapo utatoka, tushamaliza kuswali alasiri nyumbani, unaweza kucheza mpira. Baada ya kucheza mpira unatoka, uwe una mitihani usiwe na mitihani, lakini ulikuwa unachongwa. Siku hizi bana, hata umkemee mtoto, hata mtoto wako, sijambo umpige mpaka umpasue. Kuna taadibu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha murru auladakum bisalati idha balaghu sab'an. Wafundisheni kuswali watoto wenu wasije acha kuacha swala, muje nao hapa. Kama leo Ijumaa hapa, mimi nakuoneni nyie tu wazee hapa na vijana, watoto wenu wako hapa. Kuna wengine wameenda madrasa, sawa. Waliokuwa hawajaenda madrasa wako wapi? Wanafanya nini nyumbani? Sasa hapo ndo tunakuta tunawapotoza watoto wetu. Mtume amesema muru auladakum bisalati idha balaghu sab'an, yani waanze kuwazoesha watoto wenu kuswali kwa nyakati. Hata kama asubuhi wanaenda shule, mzoeshe alale mapema, ili na wewe utakapoamka mapema kuswali na kujiandaa kwenye kazini, na yeye kishaamka tayari ashakuwa na nini, activities na nashati na kwa hivyo unaswali naye, ima wewe kama masafa utakuja kuswali peke yako alfajiri, lakini mama atamsimamia pale aswali nyumbani mpaka kishakuwa barobaro. Sasa unatoka naye sasa, kwa sababu ukiwa mbali kidogo mtoto na kujiandaa na skuli asubuhi, except Saturday and Sunday. Ikiwa ni Jumamosi na Jumapili hamna shule, madrasa atakwenda saa 3. Kwa hivyo njoo naye alfajiri, mzoeshe mtoto. Ukiweza kumzoesha kuswali alfajiri na swala ya Aisha, brother, umefanikiwa. Naendelea. Sijisifu, lakini sijui ma yuko na mamake mwanangu mimi mwenyewe, na alikuwa namtia bakora kidogo na makofi, ingawa Canada uruhusiwi kutumia bakora, lakini kofi lazima apate usiposwali. Na mimi nilikuwa namkama swala hamna kila kadi time hii sio ya kuangalia katuni wala nini, chukua kitabu chako. Nilikuwa namsomesha mwenyewe mpaka nahifadhi, namfundisha kuswali. Mimi siku hiyo nilikuwa nimechoka kweli kweli, nimelala time ya swala sasa inataka kunipita alfajiri. Subhanallah, kaja kaniamsha, baba, swala alfajiri. Naam, sijawahi kuamshwa naye. Akaniambia baba, uswali tayari. Yeye kisha tawadha na nsubiri pale, kwa sababu ilikuwa time the snow, huwezi kutoka wakati mwingine, hadana gari. Nikamwambia tutaswalia baba, twende msikitini. Kaniamsha yeye, nikamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akiwa mtoto anakuamsha wewe kuswali alfajiri, na maana umemkuza vyema. Mambo kasoro kasoro nyingine zitakaa sawa tu baadaye, lakini ya muhimu kwanza ni swala. Ukimweza kumwadabisha mtoto katika swala, basi wewe umefanikiwa. Kwa hivyo muru auladakum bisalati idha balaghu sab'a wadhribuhum, na muti adabu ndio hiyo nilikuwa nazungumza, kichapo. Tulikuwa tunapata vichapo. Wadhribuhum idha balaghu ash, mwanze kutia adabu. Lakini leo wako miaka 10 hawaswali, leo wako miaka 10 hawafungi. Nimetumiwa na miangu moja kesi kwenye clip, mtoto wa miaka 12 wa kike, na hapa hapa Tanzania, sijui mkoa gani, lakini kuna clip ilikuwa inaenea na mtoto mjamzito ana miaka 12, na kilichotokea ni kwamba amepewa ujauzito na kaka yake, baba mmoja mama mmoja, ambaye kaka yake ana miaka 15. Sasa mimi unajiuliza haya mazingira mpaka huyu akampandia huyu ndugu yake inakuwaje? Haya ndio yale aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kipo. Wanapokuwa tayari age za watoto wanakipambanuza, fariquhum, mnatakiwa muwatofautishe vitandani, wasilale pamoja, wala wasikae kushikana shikana, hususan wa kiume na wa kike, Kwa sababu tayari zile balege zinaanza, kuna hisia zile, ngozi ikianza kushika, kuna uharara fulani ule wa mahisio na matamanio unaanza kumvutia. Sasa akikuta yule na miaka 15 barobaro na yule miaka 12 tayari kishavunja ungo, pengine hamna karibu yao yule watoto wa kike, ataanza kumpanda ndugu yake.
Kesi nyingi ziko hizo hapa Tanzania na ziko hata abroad, na katika nchi iliyosoma yalitokea hayo. Kijana hasa alikuja na rafiki yake akamwambia, wallahi nimehalakti, analia skuli, sio katika skuli yetu ya dini, lakini kwa skuli ya art. Huyo kijana rafiki yangu kutoka Rwanda akawa anahadithiwa sasa na huyo kijana, akamwambia vipi? Anaambia dada yangu amenifanya nifanye uchafu na nikamvunja usichana wake. Kanifanyia trick, kamuita chumbani kwake, akamfungia, akanambia zimeshanzidi na hawataki kila nikija kuposwa hapa, na haya mambo ambayo yanatokea haya ya kwamba tunapokuwa wanakuja kuposwa mtu mnataka sijui ulwa au mtu mwenye mali kubwa, badala ya kufanya ile khuluq wa dini, kama tufati tabia maadili na dini, haya ndio yanatokea. Akamwambia leo utanipasua tu, sorry lugha, lakini ndio najaribu kuweka kinaya yeye. Shefahamu bwana, pasua, utaniingilia tu leo, na usiponiingilia, akampoint akamwambia nitapiga ukelele, wazee watakuja hapa na utakwenda ndani. Kweli kabi jamaa afanya, na akamwambia kila siku utakuwa unakuja ninapokuhitaji. Akanamuuliza yule rafiki yangu, nitafanya nini? Nende nikamwelezee mudiri, itakuwa ni aibu ya familia yangu na pengine nikasingiziwa mimi ndio. Maana unasingiziwa moja kwa moja mtoto wa kiume. Lakini ilifikia hali hizi kwa sababu hatufati mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani. Watoto wa kike na kiume wanapofikia age ya miaka 6 waanze kutenganishana. Hata kama huna vita nini, eka godoro moja chini, moja watapanda kijuu. Lakini katika chumba kama kiwo chumba cha watoto wa kiume wakae wa kiume, wa kike waweko mbali kabisa. Sije mkawawacha kwenye chumba mtoto wa kike na kiume age kuanzia miaka 6 7 tayari wanajua hayo mambo. Kuna mtoto mmoja mzee wake alimkamata red handed, mmoja katika maadili ya na sisi tunakuwa tunachafua watoto. Anamkamata red handed, kalichukua blanketi kalifinyanga finyanga, anafanya kama ndo analiingilia, yupo anashughulika. Sasa kasahau kama hajafunga ule mlango wake. Fulani. Lakini tatizo nikaja nikamuuliza, wewe huyu mtoto alivyokuwa mdogo tayari kishakuwa na akili anaanza kusema nini? Mnamweka chumba kimoja na nyinyi baba na mama? Sometimes anakuwa anakuwepo, ameshawaona mkifanya matendo. Sheikh hawezi akafanya yule akaiga tu mtoto, kaona wapi? Hizi ni moja katika maadili nasema nyumbani tunachafua maadili, watoto wanaiga. Kwa hivyo hii ni khuluq, ima iwe nzuri au iwe mbaya. Nini maana suluk? Tunakuja masdaru salaka, ukaambia suluku yake mbaya sana huyu. Lakini na khuluq na suluku nini maana yake na tofauti zake? Masdaru salaka maana yake amefuata mkondo, amefuata njia. Na ndio maana ikaja ile hadithi inasema man salaka tariqan, mwenye kuifuata njia, yaltamisu fiha ilman, kwa sababu ya kutafuta elimu, sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu humsahilishia. Wewe umekuja hapa unatafuta elimu, darsa, huku unakwenda unakuja mihadhara, Mwenyezi Mungu anakufungulia mlango wa pepo. Kama ulikuwa mgumu kwako na matatizo, anakusahilishia, kwa sababu hapa sasa hivi wako malaika tahufu bi ajna, wanatuombea dua hapa, wa hata alhitanu fil bahri. Sasa suluk ni manhaj, ni mwenendo bali ya tabia, na huu mwenendo utakuwa unaingiana na tabia. Mfano fulani namuona maana mshara Sheikh Kashka anapiga pasi kanzu yake akiweka, au unasema mie Sheikh naeka kidogo na kinini, ngoja nimwige Sheikh mie papa papa. Ile ni suluk, naiga, sio tabia. Sheikh sio tabia, ni suluk, mwenendo. Huu ni mwenendo wa Sheikh, anavovaa anavaa hivi, anavotembea anatembea hivi, yamshi huwainan. Tumeambiwa la tamshi fil ardhi maraha, msende kwa midundo midundo katika hii ardhi, kwa sababu itatulipikizia kisasi pale tunapoenda kuwekwa pale kwenye mwanandani, itatubinya huku wanaposema mpaka itoke maziwa ulionyonya kwa mama yako, lakini mbavu ya huku utakwenda huku na huku kwa huku. Ndio kwamba usidunde, usende kule kwa majivuno na majinatonato.
Innaka lan taghriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, wewe hutoididimiza hii ardhi wala hutoifikia mlima urefu. Sasa ile ni nini ile manhaj fulani anakwenda yamshi huwainan, anasema Sheikh fulani mtaratibu, akiongea mtaratibu, suluk. Umeona? Hiyo ni suluk. Sasa nini tofauti baina akhlaq wa suluk? Twende hapa. Akhlaq suratu nafsi albatina. Tabia ni kile kitendo alichokuwa nacho yeye yule mja Muislamu ambacho kimo ndani ya moyo wake. Lakini suluku huwa suratu dhahira, lakini silka ni mwenendo wa tabia wa nje ambayo unaonekana. Lakini inawezekana mtu anakuja anakaa na kuchuma tu, jasusi. Hiyo ni khuluq, hiyo sio suluk, kwa sababu ana kitu cha ndani anakuja kuchunguza yeye, akutolee habari kwa watu, au anakuja anako nini, anakuchunguza tabia yako. Fulani ngoja amekuwa mwana muhadhiri yule, ngoja tumchafue kidogo. Kuna siku moja aliwahi kufanya kosa hili, yule ni tabia yake yule. Hiyo ni tabia sasa, sio suluk. Mwenye kuchunguza watu, mutajassis, wala tajassasu, wala msichunguzane, wala yaqta ba'dukum ba'dha, wala msisemane. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu, je, mmoja wenu nyinyi Waislamu atatamani ale maiti ya mwenzake? Wanadamu wamekufa, ukende kwa ile fakarihtumu, kwanza mnachukia jambo hilo. Hii ni hatari ya kusemana, anamima waliktiyab. Sasa hii ni maana tofauti ya suluk na nini. Sasa tuje katika swala la ahmiyatul akhlaq katika dini. Muhimu nini? Umuhimu wa tabia, maadili. Umuhimu wake ni la kwanza, aliltizamu bil akhlaqil hasana wajtinabu sayyi minha ta'atun lillahi wa rasulih. La mwanzo uliweke akilini, ndugu yangu Muislamu mwenye kuangalia uko live na tulioko hapa tunaosikiliza. Muhimu wa maadili la mwanzo ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Khutba nyingi hii aya wanasoma makhatib mwisho. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu ametuamrisha, anatuamrisha bil adli, kufanya uadilifu katika kila jambo. Ni makarimul akhlaq, al adl, kufanya uadilifu. Wewe umekuwa kiongozi, uwe kiongozi wa aina yoyote, uwe mfalme, uwe raisi, uwe katibu, uwe polisi, uwe jeshi, uwe imam, uwe katibu, mwenyekiti wa bodi wa taasisi, wewe uwe baba wa nyumba, al-adl, uadilifu ufanya. Anasema wal ihsan, na kutenda wema. Wanasema wala tutbi'u sayyi'a, wala tutbi'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a, kamwe usilipe baya kwa baya. Wa atbi'i as-sayyi'ata bil hasana, fuatiliza lile baya ulofanyiwa kwa wema. Inawezekana mtu kaja tu hivi kaja kukutukana fulani, akamtukana mamako au akamtukana babako, ushukuru, kwa sababu unaweza ukajibu wewe ndio ikaanza vita. Jamani, wakati mwingine haina haja kujibu, na ndio maana Waarabu wakasema, wale wahenga wenye hikma Kiarabu walisemaje? Idha kana alkalamu min fidda, ikiwa kuzungumza sentensi yoyote au kutoa neno ni sawa sawa na fedha, uzito wa fedha na gharama yake ile na thamani yake, fa inna sukuta min adh-dhahab, kunyamaza kwako kimya basi ina daraja zaidi kuliko kuzungumza. Na kwa sababu pia wakasema, mshairi anasema jirahatu sinani Laha iltiamu wala yaltamu ma jaraha lisanu. Akasema jeraha, jirahatu sinani, asinan la meno. Leo mtu aje akutafune hivi au watoto mwanao hivi unacheza akakubaiti akakupiga kikovu. Akasema jeraha la meno lina kovu, wala yaltamu ma jaraha lisanu, lakini jeraha la ndimi. Shekhe, huu uone una testi vyakula kimbaya sana huu, ukiwa utatumiwa kwa vibaya, na ni mzuri sana ikiwa utatumia kwa njia nzuri. Akasema wala yaltamu, na halifungamani likawa lina kovu, neno litakalotamkwa na ulimi, kwa sababu likenda linapasua moyo. Na ndio maana wakati mwingine tunakosea sana majumbani. Anaweza akakukosea mke, lakini wewe kikakutokea kineno kimoja, wallahi baba hapakaliki. Na ingawa ukikaa kimya, wanawake wengine, wake wengine wanakuwa hawapendi, wanataka vita. Ili uokoke katika vile vita, ndugu yangu, na mke kama aina hiyo, kimbia. Mimi nataka katika nyumba, maanake atakufuata ulipo, japo kaa nje kidogo papungue. Akikuona hayupo hivi, na pia husalimiki, na bwana nenda kwa mahara wako, kwa wanawake zako. Wapo wanasema hivyo, mimi sinapewa mama nini bana shekhe kusalim, lakini sasa wewe unataka ukijibu umekwisha. Kwa hivyo tuchunge huu mdomo, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia dhamina aljanna, you have guarantee the paradise, yani umeidhamini, umeipata pepo. Anasema ameipata pepo man hafidha, yule ataichunga, baina fakaihi, baina taya zake, anakusudia ulimi, akawa hasemi isipokuwa jambo zuri, jambo baya anachunga nalo hata kama limemuumiza. Wa fakhidhaihi, na mapaja yake, anakusudia sehemu zake za siri. Fala yamshi illa li ahlihi, kama jama ulikoko katika harusi hapa nilizungumzia, yule sahaba aliambiwa kwamba mtakupakuwa mnawaendea wake zenu mna ajru wa thawab. Wakashangaa, ya Rasulullah, ayati ahaduna ahlahu wa yuthabu, mmoja wetu anamwendea mkewe kwenda kukidhi haja zake, anapewa ujira na malipo. Ibada ile ndio ile inaitwa asukna, asukna nafsia, ibada, kwa sababu ni utulivu wa nafsi wa shahawa zako. Akamwambia Mtume sasa wale sahaba kwamba araaitum au araaita, mnaonaje au unaonaje, lau wada'taha fil haram, zile mbegu zako ukaenda ukaziweka sipo, yani si kwa mkeo, atuthabu, utapewa thawabu, tudhnab. Kwa hivyo hiyo ni ibada, kila unachokifanya ukitia kwa nia unapewa thawabu. Unamwendea mkeo unatia nia kwamba ni ibada inaenda kukidhi shahawa zangu, unapewa thawabu na uombe dua, Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola tuepushe shetani, wajannibi shaitana ma razaktana, na tuepushe shetani kile tulichoruzuku. Usipofanya hivyo bana, watoka watoto watukutu, fujo, unawasomea marukia hazisomeki, kumbe wewe ndo mwanzo, kwa sababu kusoma. Ndio hii tunaita ahamia ya kuja katika madarsa na masomo, upate kupata ile elimu ya dunia yako, uitendee haki yake kwenye nafsi yako na pia kwa wengine. Kwa hivyo katika hilo la mwanzo tumeliona, na Mwenyezi Mungu akasema wa itai dhal qurba wa yanha anil fahshai wal munkar wal baghi. Katika hilo tunafanya uadilifu, wema, tumeelewana kuunganisha koo na kuwafanyia wema, na pia kukataza, anakataza Mwenyezi Mungu alfahsha, manake mambo machafu makubwa kama zinaa na liwat, tumeelewana, walbaghi pia na mambo mengine yaliokuwa ya riba na mengineyo, walmunkar, munkar walbaghi, taib, na wizi na kila kitu. Tunakwenda katika ya pili, anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, popote utakapokwenda. Kuna kijana mmoja niliwahi kumkataza, tuko Canada, sitaji majina, Wala sitaji waqia, hii ndio inavyotakiwa, lakini nitahitaji kile kituko. Nikamwambia ittaqillaha fima tafal. Alikoko huku mcha Mungu, kufika kule akaona Mungu hamuoni. Sasa ndio inaambia, akawa sasa anaenda kwenye madisco nini, naambia ittaqillah, dunia yesha hii, huwezi kujua utakufa katika nini. Walumuru bikhawatimiha, na siku zote mambo maisha humalizikia pale ulipokufa pale. Unaweza ukafa katika jambo la haramu, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atubashie. Kwa hivyo Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, natenda wema baada kufanya baya ili ulifute. Na kwanza yule malaika, tuna malaika wangapi? Kila mmoja na malaika wawili hapa, na wanatuangalia hapa, hatuwaone. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hutamki neno, hufanyi jambo, hata ukifanya maasi lazima washuhudie, warekodi. Ma yalfidhu min qawlin, yani mwanadamu asemi kitu, hata afanyi kitu, illa ladaihi raqibun atid, ana raqib malakul maut, malaku so malakul maut, afwan, malaku huyo anarekodi, anakaa upande wa kulia anarekodi mema yetu, wa atidi ambaye anakaa upande wa kushoto akirekodi mabaya wetu. Kwa hivyo pale ukifanya kosa tu ukistighfar, yule malaku yule wa kulia anamwambia yule mwenzake, bwana subiri kwanza usirekodi, ipo unaijua time, anaweza kalifanya ima hapa hapa kasifanya istighfar, tumwachie kidogo masaa 6 hivi, wao wanajua wenyewe. Lakini pale pale kufanya istighfar mtu unaona hapo lile dhambi lako linageuzwa kwa thawabu. Sasa litabaki kwenye rekodi, lakini ukitaka kuliondosha katika rekodi, ile dua aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Aisha ashara al-awakhir min ar-Ramadhani, ile mnaijua dua ile au mshaisahau? Au mnaitoa mnaikariri Ramadhani tu hapo? Mnaijua shekhe mmoja niambie basi hapo. Mmeisahau. Allahu akbar ya Waislamu, ndio maana tunahitaji mihadhara kuwakumbusha. Allahumma Mtume Aisha, Bi Aisha umul mu'minin alimuuliza, ya Rasulullah, idha dakhala al-ashr min Ramadhan, ile awakhir al-ashr min Ramadhan, ilikiingia kundi la mwisho lile makumi ya mwisho ile Ramadhan, nasema nini? Akasema quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola mwenye kufuta, unapenda kusamehe na kufuta madhambi, fa'fu anni, nifutie. Maanake lisikuwepo mpaka katika ile registered masjala, mnaita Kiswahili. Ukienda zako mahakamani, unaenda kwa zako masjala kule, ukienda polisi, nenda masjala kule, ile masjala ile inafutwa kule shekhe. Unakuja yaum alqiyama haipo hata ile rekodi. Kwa istighfari zako na kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na tusiwe bakhili pale mwisho. Anni ile ya ni ya nini? Ya mzungumzaji, ya peke yako ile. Lakini ukitaka kuombea kwa wote na wazee na Waislamu, na fa'fu anna. Si mnasomeshwa hapa, umeona hapo, msikimbie bwana, mje darasa. Ndio faida ya lugha hiyo. Tumeelewana eh? Sasa akasema mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhana imebaki dakika ngapi? Dakika mbili. Tutaendelea baada ya adhana kidogo, alafu nini? Nitaacha maswali na majibu, alafu inshallah tuendelee wiki ijayo. Baada ya dakika mbili. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hii ni moja katika maadili ambayo Muislamu anapokwenda kokote kule asioneshe makucha yake. Lakini mwenye maadili mabovu siku zote hadumu. Anadumu? Hadumu Sheikh. Leo mtoe mtu hapa mkorofi, peleke zake Mwanza huko, muondoshe. Kwanza atajifanya anawasoma wale watu wale, vipi hapa panaendeka hapa au nini? Akishakuona kama kuna utulivu, makucha yake nini? Lakini Mtume anatuambiaje? Wa khaliqin nasa, yani nenda kanini, kakae na watu kwa tabia njema, na hususan kama huwajui. Usioneshe makucha yako, yaache makucha yako huko kulipo.
Kwa sababu gani? Ile itakutengenezea kama ulikuwa umetoka katika jamii ambayo ni shaghala baghala, haijui mbele wala nyuma, ukaenda katika jamii ambayo inajielewa kimaadili, wewe mwenyewe utakuwa umekaa nao pale, utaanza kubadilika. Na ni moja katika jambo ambalo hatulifanyi sisi. Wakati huo masahaba wanapokuwa makadhi, ikatokea mtu kafanya uzinzi, wale watu wawili wale mbali akishakupewa adhabu wanatengeshwa sasa, wasikae katika mji ule, mmoja anabakishwa mji ule, mmoja anahamishwa sasa. Na kama nikiwa vijana wanataka kuoana, hawaozeshwi pale pale mpaka yunfauna, yani wanapelekwa miji tofauti wakajifundishe kwanza maadili. Hivyo ndio walikuwa wakisema masahaba, matabiin, maulama. Lakini leo hapa mpenzi wangu bana, media nzima anajua, sisi tulikuwa hatutaki tusijue. Ya akhi wa ya ukhti, ewe ndugu yangu wa kiume na kike, nini anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi? Maana yake ya Mwenyezi Mungu, hadithi al-Qudsi maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maana ya ile hadithi ni kwa hivyo sio Qur'ani. Hadithi al-Qudsi la yutaabadu, yani hupati thawabu kwa kuisoma. Maana Qur'ani ukisoma unapewa thawabu. Hiyo ndio tofauti ya hadithi al-Qudsi na hadithi al-Qudsi na hadithi an-Nabawi. Tofauti yake maneno na maana inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasimamia hapa ili alafu tuje adhana hii hadithi. Anasema ajaban liabdi, nastajabishwa na mja wangu. Na ili tuweke hii ndio katika lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata na Mtume Muhammad sasa wanapokuja kuzungumzia jambo la ujumuishi wa hukumu baina mwanamume na mwanamke, zinatumika dhamiri za kiume. Umeelewana? Wasije wakajitoa wajanja ambao wanasoma lugha tena, nyie wanaume tu, sisi wanawake. Sasa wewe unafunga, aliposema funga Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Amanu wanaume, lakini imeingia na wanawake kwa sababu kuna hukumu pale. Kutiba alaikumus siyam, mmeandikiwa kwenu, ingawa dhamiri ya kiume, kwa sababu hukumu inakuja kwa sababu mwanamume ana power juu ya mwanamke. Rijalu qawwamuna ala nisa. Turudi pale katika ile hadithi, anasemaje? Ajaban li abdi, nastaajabishwa sana na mja wangu. Yasini lailan, ananiasi mimi usiku. Waqad asbaha satartuhu, akiamka nimemstiri na ile dhambi yake, wamejificha, lakini nini? Waqad asbaha satartuhu lakin fayusbihu, yeye akishakuamka yufdhihu nafsahu, anaanza kujitangaza, shalala naye yule. Wakiko katika vibaraza haqu tariki, ile hadithi tuisome tushaanza darasa inokuja, anasema yule akwisha yule. Yani wewe badala ya kujistiri, Mungu ameshakustiri, uombe msamaha. Mwenyezi Mungu anastaajabu na sisi viumbe, ni wa aina gani nyie viumbe? Na kustirini, lakini hamtaki kustiriwa. Kwa hivyo tunapostiriwa na Mwenyezi Mungu basi tujistiri. Kwa hivyo tunasimama kwanza tupate adhana inshallah, alafu tutaweka maswala na majibu japo dakika 5. Hii inaingia katika mada ya ulumul Quran, namna gani Qurani imeshushwa na vipi zimepangwa sura na aya. Iliposhuka aya za mwanzo ilikuwa suratul Alaq, haitwi suratul Iqra. Aya mwanzo inaitwa inaanza Iqra, soma. Aya ni sentence moja ya amr, Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq. Hii sogea kidogo nimuone yule shekhe, maana napenda nikijibu nimuone na yeye anione, tena kwa uzuri zaidi vile. Ziliposhuka zile haikuwa sura ya mwanzo katika kuwekwa katika taratibu. Kwa hivyo sura na aya tumeelewana, zilikuwa zinakuja zinashushwa kwa mujibu Mwenyezi Mungu alivyotaka, akampa amri Jibril alayhi salam. Kwa hivyo sura ya mwanzo kushushwa sio kuandikwa katika mwanzo wa msahafu, ni suratul Alaq, aya 5 tu. Nyingine zikaja kushushwa baadaye, na tena baada ya kushuka nini? Suratul Muzammil pia, ya ayuhal muzammil, ulijifunika funika mablanketi, Mtume alikuwa anatetemeka, hakuachwa bale kutoka kule. Alipoenda nyumbani pale akaambiwa bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhal muzammil kum faandhir, amka, unajiviringa viringa nini na mablanketi? Zikashuka aya nyingine katika suratul Muzammil, suratul Fatiha. Sasa nani aliamrisha hii sura yeke hapa? Nani? Ni Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo anaamrishwa na nani? Jibril alayhi salam. Akija akishakuzishusha anamwambia aya hizi kazi yake kwenye sura ile Alaq, baada ya sura 5 pale endeleza hizi aya, mwisho wake utakoko hapa. Tumeelewana? Anaambiwa hii suratul Fatiha utaiweka mwanzo wa sura katika taratibu, na alikuwa na kutabu, alikuwa na waandishi wake hawafiki zaidi ya 10. Mmojawapo katika waandishi wa wahi, ingawa watu wanamlaani wanafanya na haifai kulaani masahaba, ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Sufyan alikuwa na cheo chake kikubwa. Ukiambiwa wewe ni kutabu, ni katibu wahi, wewe ndio ulikuwa umechaguliwa kuandika. Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, hawa wote hao walikuwa ni makutabu. Na mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam kawachagua walikuwa wanajua kuandika na kusoma vizuri, kwa sababu asije akachaguliwa mtu akaja akafanya kosa. Na ndio maana hiyo ilikuwa taratibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja utawala wa Sayyidina Abubakar, waliuliwa radhiallahu anhu, waliuliwa masahaba wengi sana katika ghazwatu Ridda. Na kwa nini vikaitwa Ridda? Nini maana Ridda? Ni Kiswahili mtasema kuritadi. Yaani mtu Muislamu akafanya kufru akawa haamini sasa. Japo hata ukitoa jambo moja akasema mimi bana siamini kwamba swala wajiba, unatakiwa tumtubishe huyo, ashakuwa murtadi huyo. Na kama ana mke haruhusiwi kukaa na mke yule, kwa sababu ni murtadi, na murtadi maana yake hukumu hukumu kafir. Lazima tuzisome hizi. Sasa walipokufa Waislamu wengine akaja akashauriwa, bwana kusanya msahafu mmoja, akakusanya. Saidina ikada utawala Saidina Umar kaka vile vile. Ilipokuja utawala wa Saidina Uthmani sasa ndio sasa akashauriwa, akamwita Zaid ibn Thabit, kusanya misahafu yote ya masahaba. Kuna masahaba wawili walikataa, Abdullah ibn Mas'ud na Bibi Aisha na Mushafu Fatima nadhani. Lakini huu Mushafu Fatima wanaosema wale ndugu zetu hawa sio hivyo inavyokusudiwa. Hawa Abdullah Mas'ud alikuwa anafanya nini? Umeona huu ilikuwa ruqa. Ruqa ni nini? Kipande cha ngozi ndio alikuwa akiandikia, kisha parwa manyoya kile kinafinyingwa kinakuwa kitamu, alafu wale khatat wanaoandika wale kwa wino ile. Sasa Abdullah Mas'ud alikuwa akiandika aya, kama anataka kuifasiri hii aya na hadithi, anaandika huku pembeni hadithi. Sasa alihofia Saidina Uthmani hii misahafu wa masahaba walivyojitengenezea utaratibu wao wa kuandika aya na kufasiri na hadithi huku pembeni, itakuja kukaa kwenye mikono isiyo sahihi na salama, watakuja kuchanganya sasa kwamba zile hadithi ni aya. Lakini Mwenyezi Mungu amesema nini? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu laha, hakika sisi ndio tulioteremsha hii Qur'an na tutaikinga kutokana na kosoro yoyote mwanadamu atakayotea. Na mojawapo ni kuwafanya wale maswahaba kuwa na akili ya kuja kukusanya na kuzuia haya masuala. Na alipokataa hakutii amri ya Amirul Mu'minin Saidina Uthman, akapigwa mikwaju Abdullah Mas'ud kisa hicho. Lakini wengine makundi wanatumia hakuna uadilifu Saidina Uthman. Wewe hata uwe sahaba nani, unaambiwa taatul amiri huwa taatul rasul, kumtii kiongozi ndio kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi mwadilifu. Sio kila kiongozi shekh, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema katika aya atiiullaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiiur rasula, na mumtii mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hapa anakusudiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine tuwaheshimu au tuwaamini au mitume mengine, lakini hapa inakusudiwa katika sheria yetu. Walipokuja kwenye swala la uongozi, hakuja kusema Wa atiu ulil amri, akasema wa ulil amri minkum, na viongozi miongoni mwenu. Hapa wanaokusudiwa ni viongozi waadilifu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio aliamrisha aya ziko huku baada ya kupewa amri na Jibrili na kuweka msahafu, lakini alipokuwa Sayyidina Uthmani kuna zile qiraati saba zile akaitengeza misahafu saba kwa mujibu wa zile qiraa zilizoshuka. Mmewahi kusikia qiraatu Warsh? Hamjawahi kusikia hapa? Haijasomwa hata siku moja. Bismillahir Rahmanir Rahim, washamsi wadhuhehe wal qamari idha talehe wan nahari idha jallehe. Hii inaitwa Warshi, na Warshi kuna Annafi, an Azraq, kuna qiraa chengine Qalun, kuna qiraa saba mutawatira, kuna viraa 10 na 14, lakini vilivyokubalika ambavyo viko sahihi ni saba, vingine ni shadh. Kwa hivyo usiende kumsikiti kama hivyo unaosoma ni nani? Morocco. Mwaka jana na nadhani mwaka huu nilikuwa siko Zanzibar. Msikiti wa Jamia Zanzibar, ile Jamia Kabus uliojengwa na Kabus pale Mazizini. Wamemleta kutoka imamu kutoka Morocco na anasoma kile kurashi moja, akanifinya hivi, nikamwambia wewe sikiliza tu alafu tutaongea baadaye. Nikamwambia Qiraatu Warshi huwa wa Morocco hawa. Na ndio maana mfalme wao King Muhammad Sadis alipokuja Tanzania akaenda na Zanzibar, ikagaiwa misahafu ambayo imeandikwa kwa kisomo cha Warshi. Wakaanza kutoka watu kuanza kujirekodi. Kuna mtoto wa kike Kasambani jipata ile mkusau kufuru, msahafu umeandikwa ovyo. Baba la wala takfu ma laysa bihi ma laysa laka bihi ilm, usiseme kitu ambacho ukijui. Inna sama, hakika macho, wal basara, inna sama, hakika masikio, wal basara, na macho, wal fuada, nyayo, kullu ulaika kana indallahi mas'ula. Yote hayo utakuja kuulizwa. Kwa sababu tusiseme tu mpaka tujifunze. Kuna shekhe atakuja kukusomesheni hapa, tunasomesha qiraa watu. Mimi sikusomeeni, nimesoma visomo vitatu, lakini kamwe Tanzania sivisome. Nasoma hii ya Hafsi an Asim an Shatibi tunayoizoea. Maana kuna mmoja, kuna msikiti mmoja bwana, kuna imamu alitoka Sudani, nilikuwa mwanafunzi huku Tanzania Zanzibar. Jamaa wakamvuta shingo wazee bwana, wazee wa msikiti kabidi, imam toka bwana, wanakufuru. Lakini alifanya kosa kwamba hakuambia mwanzo. Sasa wanatakiwa kuelimishwa watu. Ndio sasa hivi kidogo kuna ule uelewa kwamba kuna qiraatu Warshi. Qiraatu Warshi wanaosoma sana mataifa ya kaskazini ya Afrika na magharibi, hata Senegal sana wanasoma. Wanafunzi wenzangu walikuwa wanatoka magharibi kule Afrika Magharibi, wanasoma sana qiraatu Warshi Anafi wa an Azraq. Sisi wa Afrika Mashariki kisomo chetu ni kinaitwa nini? Hafs an Asim an Shatibi. Tumeelewana? Kwa hivyo hata unapokuja kusoma Qur'an lazima usomeshwe wewe unasoma kisomo cha nane. Na ndio Maka na Madina wanasoma hichi chetu cha Hafsi, hawasomi Warshi kule. Hata ukienda Omani, ukienda Kuwait, ukienda Imarati, tumeelewa kote kule wanasoma Hafs an Shatibi. Middle East sana wanasoma hivyo. Tumeelewana? Nadhani swala moja limechukua muda. Sasa ni time ya kuswali, tuombe dua. Inshallah nadhani Sheikh tumekubaliana na wiki ijayo mtapata. Haya basi tutatangaza madam mwenyekiti huyu hapa mashallah, umeona bana anakupendeni na anampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anampenda kwa sababu anapenda khairi. Kwa hivyo Ijumaa ijayo tena tutakuwa hapa hapa kukamilisha hii mada. Mada hii nzito, bado sijaenda kuzizungumza vile vipengele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardahu. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna tibata sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya rabbal alamin. Allahumma kama hassanta khalqana fahassin khuluqana ya rabbal alamin. Allahumma inna nastawdi'uka abna'ana wa banatina fi buyutina wa zawjatina an tuhassina akhlaqahum ya rabbal alamin wa an tahfidhahum wa tar'ahum min kulli makruh min ash-shaytan wa min kulli insi wal jinn ya rabbal alamin. Allahumma in kana minna maridan fashfihi ya rabbal alamin. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma arhamna warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa nawwir quburahum waj'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin nar. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amin. Mashallah, hii mhadhara ulikoko live nadhani utabaki, sijui channel gani na gani, mimi najua Saimu Bwao, nakushukuruni. Na wewe nani? Hikma TV.